Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Mwalimu Joyce Kisha, mwalimu wa neno la Mungu pamoja na mwinjilisti pia. Ninawakaribisha tena katika kipindi hiki. Leo niko kwa vijana na mabinti. Masomo ya leo ni yanaketa cross. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia kabla sijaendelea, naomba sana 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 wapendwa wangu, naomba kusubscribe katika YouTube channel yangu. Niko pia TikTok, niko Insta pamoja na Facebook. Nia hasa ni kuhakikisha kwamba ujumbe huu umewafikia wengi. Vijana wetu wanahitaji kusikia. Wanahitaji maarifa, wanahitaji kupata knowledge. Na sisi tupo kwa ajili ya hilo. Nimejitoa Mwalimu Joyce Kisha, naomba unisaidie kuwafikia wengi. Na Mungu atakubariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa wale ambao mna comment, tafadhali usiache kucomment. Share, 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 share. Mungu awabariki. Tunaendelea na somo letu. Somo linaenda namna hii kwamba ni nguvu ya kufanya maamuzi. Ukiangalia klipu iliyotangulia kidogo kabla ya hii, nimeongelea nguvu ya makosa katika maisha. Makosa yanaweza kapangua mwelekeo wa mtu. Lakini mimi nafikiri kwamba kuna kitu kinatangulia kabla ya mtu hajaenda kufanya kosa fulani. Ni uwezo wake wa kuamua. Ni uwezo wake wa kuamua. Kwa hiyo kwa kuanza kabisa, maamuzi ni ile hali ya kukubaliana na jambo na kulifanya. Unaona jambo fulani, unakubaliana nalo na unalitenda. Maana yake umeamua. Umekubaliana na jambo na kulifanyia kazi. Umeamua. Kwa hiyo kama haujaamua kwamba nakubaliana na mtu anayenidanganya kwamba tukaibe, hawezi kukulazimisha. Na hii kitu ya kufanya maamuzi ni natural. Hata tukiangalia katika Genesis, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, wakati wa uumbaji, Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, lakini aliweka utashi similar na hii maamuzi ndani yake. Ndiyo maana ilifikia hatua mwanadamu akaamua kufanya vinginevyo kinyume na Mungu. Mungu hakuondoa hiyo spirit ya maamuzi, bado anaitumia kutuangalia namna gani tunampenda mtii. Kwa hiyo tunatumia hii njia, na shetani anapenda sana kupiga sehemu hiyo. Anakupotezea mwelekeo kwa kukupa maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kijana, angalia sana na usikilize kwa makini somo hili, naamini utapata kitu. Kuna hatua za kuchukua kabla hujaamua kitu. Kabla hujaamua kwamba nimfuate maelekezo haya, kabla hujaamua kwamba huyu rafiki yangu anachoniambia nikifanye nisifanye, kabla hujaamua kwamba mimi niende nikaibe, kabla hujaamua kwamba mimi niamue kufanya kazi kwa bidii, kabla ya hapo kuna mambo ya kuangalia. Yatakuwa kwenye fomu ya maswali. Kwa mfano, jiulize ni kwa nini uamue hivyo? Kwa nini? Kwa nini? Benefit ni nini? Ukirudi huku nyuma, nilifundisha habari ya umuhimu wa kuweka mipango. Pia nimewahi kufundisha, kuna clip pale inayosema kuhusu ufahamu wito wako, kwamba wewe umeletwa hapa duniani, kila mtu ana namna alivyotengenezwa. Kila mtu, hata mimi nafundisha sasa hivi, kuna walimu wengi, lakini ukisikiza unasema, huyo ni Mwalimu Joyce Kisha. Kila mtu ana namna anavyofundisha. Kama ni wito wa ualimu, kama ni kuimba, kama ni kusaidia watu, kama ni kujitoa, kama ni kitu ya kusaidia jamii, kila kitu, kila mtu ana wito wake. Sasa wakati unafanya maamuzi, hebu huo unarudi nyuma kuangalia, je, naamua kulala na huyu kijana nikipata mimba, je, huu uamuzi ninaofanya utaaffect vipi mimi kufikia malengo yangu ya kufanya PhD? Utaaffect vipi mimi kuwa nurse mkubwa sana aliyebobea, mimi kuja kuwa daktari? Angalia ni kwa nini. Hilo ni swali la kwanza ambalo inabidi ujiulize. Swali la pili inabidi uangalie ni namna gani maamuzi haya yataathiri malengo ya maisha yangu. Ni kwa nini, lakini pia ni kwa namna gani, ni kwa kiasi gani. Je, kuna uwezekano Wa mimi kupotea moja kwa moja? Haya maamuzi ninayoyafanya yataathiri kiasi gani pamoja na wale walionizunguka? Unaweza ukaamua okay, unasema mimi ni maisha yangu bwana, sitaki baba na mama waniingilie. Lakini kwa kufanya kitu fulani kikafanya kosa fulani ukalifanya, unaweza ukamuingiza baba yako kwenye matatizo makubwa sana. Wengine wanapata blood pressure, wengine wanazimia akisikia mtoto wako amekamatwa. Unaona? Akisikia mtoto wako ameiba fedha za serikali, akisikia mtoto wako yani kitu chochote ambacho unafanya unawaathiri na ndugu zako. Kuna kipindi nilienda Singapore mwaka 2015, 2016. Kati ya tulivyoenda kupokea tu mtu wa kutuambia historia, yani culture za pale, wakatuambia hii nchi kwanza inaitwa Singapore, hakuna mkoa, hakuna nani, lakini tuna desturi moja. Kama babu yako aliwahi kufanya kosa labda la mauaji au nini, mtu yoyote anayebeba ubini wake au kwenye ukoo wake, popote pale kuna kazi huwezi kuzifanya. Kwa mfano, huwezi kuwa askari, huwezi kuwa polisi kama babako alifanya murder. Unaona? Kwa hiyo unakuta kosa inakuwa kwenye Biblia kwamba wazazi wamekula zabibu mbichi, watoto wamepata ukakasi, meno yamekufa ganzi. Ndio hiyo hiyo neno. Yaani kosa linakuwa generational curse. Kwa hiyo hata kama sisi nchi yetu haiko hivyo, lakini kiuhalisia kosa la mtoto huwa ni kosa la mzazi. Hallelujah. Ukidrop out of the school kwa sababu ya kupita madirishani, kwa sababu ya kukamatwa unavuta bangi, kwa sababu ya kukamatwa unakimbia, unatoroka, unavuka kuta, unaruka kuta, baba yako akaitwa kwa mfano ameitwa shule kwa tatizo la kinidhamu, unamtia aibu. Hata kama akiwa anatembea mtaani anasema labda wale walimu wananiona, unamshushia ile hadhi. Kwa hiyo angalia sana, hivi hiki kitu ninachokuja kuamua kina affect vipi mahusiano, kina ni affect mpaka kwenda kwenye kiasi gani, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu. Je, niliwahi kuona tena mtu mwingine alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu kwenye chuo fulani, akampa mwenzetu mmoja wetu mimba. Lakini huyo kijana alikuwa Mzanzibari na alimpa binti wa Kigoma, tulikuwa shule ilikuwa bara huku. Akasema nimefanya hili kosa lakini lazima nimfuatilie mtoto kwa sababu mimi baadaye nategemea kule kwetu kwenda kugombea. Alikuwa mwanasiasa. Sasa nikasema okay. Akasema siwezi kutupa damu yangu huku bara. Lazima mtoto akizaliwa nitamtunza mpaka akue, kwa sababu siwezi kutupa, kwa sababu huyu mtoto huwezi jua nikiwa kwenye kampeni aka show up anaweza kaniharibia status yangu. Kwa hiyo unakuta watu wako conscious namna hiyo. Kwa mfano unapoamua kufanya mapenzi kabla ya wakati, unapoamua kwenda kwenye kuvutwa na peer pressure, unapoamua kuwa jambazi, angalia hayo maamuzi yako yote. Hiki kitu ninachoamua kitafika wapi, extent gani ambapo ita affect jamii inayozunguka, ndugu zangu, picha yao nzuri. Kadiri na maamuzi mengine mazuri. Kuna watu wanaamua maamuzi mazuri, anaamua maamuzi mazuri, inawapa sifa. Ah, wewe mtoto wa fulani, fulani ni ndugu yako. Nimewahi kusikia watu wengi wakisikia jina la Rweyemamu, advocate fulani ni ndugu yako, jaji fulani ndugu yako, maana wengi ni maloya. Kwa hiyo nawaambia ndio au hapana. Kwa hiyo unajisikia vizuri hata kama wewe hauko kwenye renki hiyo, lakini unajisikia vizuri. Jambo la pili la tatu ambalo inabidi ujiulize, je, ni lazima jambo hili nilifanye kwa kipindi hiki? Ni lazima maamuzi haya niyafanye kwa kipindi hiki? Epuka kufanya vitu prematurely. Kama haujafikia level ya mama, usifanye maamuzi ya mama. Kama haujafikia level ya wenye watoto, usifanye maamuzi ya wenye watoto. Kuna kitu kwa mabinti, vidonge vile vinaitwa P2. Hii niliipata wakati nikifanya kambi moja ya mabinti kule nilikuwa Arusha. Wakaniambia, madam, hata kama unatuambia 1 2 3, lakini huku shule huwa tunauziana P2. P2 ni dawa ya kupanga uzazi kwa watu ambao wako kwenye ndoa. Lakini watoto ili waweze kujamiana vizuri bila kupata effect ya mimba, wanatumia P2. Effect yake ni kubwa sana. Wamesema mpaka kwenye homoni za kike, wamesema mpaka kwenye kizazi. Mtoto alafu pia anakuwa addicted na sex. Unakuta mtoto mdogo lakini hawezi kulala, hawezi kukaa bila kujamiana na kijana. Kwa sababu gani? Amesha trigger hiyo tabia, imeshakuwa tabia yake. Sasa angalia, is it necessary kwangu mimi kupata rafiki, kupata boyfriend katika umri huu? Is it necessary? Naweza nikasubiri? Sawa, ni maamuzi mazuri, lakini naweza nikasubiri? Hebu jiulize hilo swali. Mfano, ni lazima kukubaliana na rafiki yangu mpendwa kwamba nimsindikize kwenye geto? Ni lazima? Is it necessary? Je, huu ni wakati mwafaka wa mimi kusindikizana na watu au ni wakati wa kukaa nikaconcentrate nikasoma mambo ambayo mwalimu ananifundisha? Hata kazini, kuna party hizi zingine ambazo huwa haziko kwenye, yani haziko kwenye mpangilio mzuri. Mtu unajua kabisa watu wanaenda watakaa pale mpaka saa 8 za usiku wanakunywa, na mtu akishakunywa ana lose control. Wewe kwa nini usiende kwenye hiyo sherehe? Wewe ni binti, uko decent. Kwa nini usiende kwenye hiyo party hata kama get together? Ikifika saa 2 chukua ufunguo wako ondoka. Wewe unajua malengo yako unakoelekea. Unataka kuwa mke mwema, unataka kupata kijana ambaye anataka mabinti wazuri. Usikae kwenye eti kwa sababu watu watanisikia, wataniona vibaya, wataona kwamba siko social. Yes, bora wasikuone social, lakini ufikie malengo yako ya kuwa mama bora. Nimeonyesha hicho kitu kwa ufupi sana, lakini ninaona kwamba tutakapofundisha somo, makosa unayofanya, jitahidi ukimbie makosa, lakini shina la kosa lolote analolifanya mtu ni kwamba ameamua kufanya kwa ule utashi aliopewa. Ukiamua kufanya kitu, kwanza calculate, angalia, is it due? Je, ni lazima nifanye? Effect yake itakuwa nini katika malengo yangu? Hiki kitu ninachokifanya ni kwa nini nafanya hivyo? Je, repercussion itakuwaje huko baadaye, picha yangu? Na nikwambie kijana au binti, maisha yapo. Yaani dunia inazunguka hivi. Mtu mmoja unaweza ukasoma naye hapa, ukaja kukutana naye nchi nyingine ambayo hukutegemea kumuona. Au ukasikia kuna mtu anasema, wewe ndo fulani ambaye fulani alikuwa anakusema, unashangaa, oh my God, kumbe na mimi nafahamika namna hii. Mimi iliwahi kunitokea, kuna rafiki yangu mmoja yuko Marekani, alikuja hapa kufanya, tulitaka tumfanyie tu sherehe ya kuolewa, wanasema it's like a bridal party or what. Kwa hiyo tulikaa naye tukaongea naye, mimi nikapewa nafasi ya kutoa neno. Ameenda California, ana display ile clip yake. Mmoja akasema, oh my God, huyo ni rafiki yangu anaitwa Joyce. Akashangaa, akanitumia message, Joyce, mpaka huku unafahamika. Sasa suppose ningekuwa namna gani vipi? Sasa angesema, angeongezea na maneno mengine na huyu mtu angeyarudisha vile vile. Na pia ningekuwa hata wewe. Hata mafundisho kuwa katika YouTube na nini, sio rahisi, sio watu wengi wanaweza kufanya haya mambo. Ni kwa sababu ya repercussion, kwa sababu ya mambo yaliyofanya, maamuzi yaliyofanya huko nyuma. Mungu atubariki sana, tushike hili. Haya ni maarifa, hizi ni skills, hizi ni nondo, ili upite salama katikati yao. Shalom, shalom.